Hapana, tulisema jana hivi, ndoa kila mtu anakuwaka na haki ya mwili wa mwingine. Nakwambia mme wako ukifanya hivi ashirike wewe ushalizoea kabisa. Vinaisha hivyo, vinaisha. Na pale pale mnabadilisha historia, mnaanza historia nyingine. Mme wangu tufanye nini? Tutazama kesho tutafanya nini? Mnaanza kupanga mikakati mpya. Lazima tuoneshe utiifu. Na utiifu na kupenda ni kuheshimisha kitanda chetu. Pale kuna neno anasema hivi, ili mtu yeyote asije akakufuru neno la Mungu. Unajua, ili mtu yeyote asije akakufuru neno la Mungu. Kwenye sura yetu hii, mstari wetu wa 5, neno hili linataka kumaanisha nini? Neno hili kukufuru sio kukufuru kama unavyotaka kujua, kwa sababu neno kukufuru ni kukana imani, ni kukataa Ukristo. Lakini neno kukufuru linalotaka kusema hapa, anataka kusema hivi, ili Ukristo wako usije ukachekwa. Ukristo unaweza ukachekwa kwa sababu unajua kama Mkristo akifanya kitendo chenye hakiko sahihi, huwa wanasema hivi, si ndio Wakristo hapo? Si ndio Wakristo hapo? Neno hilo si ndio Wakristo hapo, unajua vimesemwa vingapi? Na kwa sababu hiyo ndiyo maana anataka kutuonesha kwamba ukisoma, tumeweka andiko la Timotheo. Timotheo anasema hivi, mtu mwanangu Timotheo, mtu awaye yote asije akadharau ujana wako. Mtu asije akadharau Ukristo wako, umama wako. Elewa, umama wako unaweza ukadharaulika kwa mambo madogo madogo yale unayoyaishia. Mambo yapi yanaweza akafanya Ukristo wako udhalalike? Peji yetu ya 10 inasema tabia yako, mwenendo wako, kuishi kwako, yaani entourage yako, jinsi unavyoishi na majirani, jinsi unavyoishi na watu wengine, wanaweza wanakusoma. Unajua wewe unapokuwa eneo, elewa watu wanakusoma. Watu wanataka waone Yesu ndiye anatembea ndani yako. Kukaa kwako kuko je mbele ya watu? Unaona, ombi la Paulo ni kutaka kumweka Timotheo awe mtu wa kujua kile kinachoweza kumfanya yeye aonekane si bora ni kipi. Ndio maana tusomee Timotheo, tusomee Timotheo, Timotheo wa kwanza 4:14.
4:12, Timotheo wa kwanza 4:12 inasema hivi.
Soma 14. Soma 14.
14 inasema hivi:
Ndio.
Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliyopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee.
Ndio.
Amen.
Lazima ujue kutumia karama uliopewa. Soma Tito 2:15.
Tito 2:15, Tito 2:15, Tito inasema hivi: nena maneno hayo, onya na kukaripia kwa mamlaka yote, asikudharau mtu awaye yote.
Ndio.
Amen.
Basi. Watumishi wenzangu, lazima tusimame kwenye nguzo ya kuwapeleka watu kwa Kristo. Na wakitenda mabaya tuonye, Kemee, tukaribie kwa moyo wa upole. Hitimisho letu linataka kuonesha lazima katika somo hili tujitafakari. Kuna maswali matatu, wewe unaweza ukaongeza hata mengine. Inasema hivi: je, mimi kama Mkristo watu wananisoma katika utumishi wangu ulivyo mbele za watu? Lazima ujitathmini, uone utumishi wako. Je, watu wanakusomaje wewe? Mimi ninakuwaka nasikitika sana. Ninakumbuka mzee wetu huyu amekufa hii masiku, anaitwa Pardone Kaliba. Mwipo yake alimuulizaka mwaka wa 2009, anamuuliza mjomba, hivi wewe unasikia jina lako linasikilikaje kutarafa ya Fizi? Na hii ndio kanuni ya watu wengi. Yeye akasema hivi, mimi sijali watu wananisomaje, mimi sijali watu wananionaje, mimi niko Kaliba, nitaendelea kuwa Kaliba na niko maisha yangu yote ni mimi, ninajijua mimi, mimi, mimi. Lakini hii sio lugha ya utumishi. Utumishi lazima uwe unaweka pale mbele yako kioo, uone mimi watu wananionaje. Unajua bandugu, tuondokane na akili ya moyo au roho. Roho tuko na papa Banyakwa pale, vile roho yake inakwaka inahisi vyenye alikuwa bado yuko je, ndivyo anakwaka anajihisi. Vile mwambie Banyakwa ana mie nini nafanyaka hivi, mie nafanyaka, anasema nilifanyaka, ninafanyaka hivi, ninafanyaka. Unajua Yesu anamwambia Petro hivi, kuko wakati utashindwa hata kufunga mkanda, lakini roho itakuwa inakwambia bado upo. Ndio maana mtu kwa kulia hali yake inakufa. Mimi mzee anasemaka anakufa mimi mtoto, kwa sababu roho inakuwa inamwambia bado uko mtoto, bado uko mtoto. Mama pale vile, mama pale pale pale, mama si yule yuko pale vile umwambia atasema mimi bado niko mtoto, sitaki nimunifanyie hivi. Kwa sababu gani? Roho haikuwa inazeeka. Sasa ondokana na tabia ya roho. Lazima uwe unafanya nini? Utumishi huo unaweka kioo mbele yako, unaangalia. Nilitoka Kongo, machafu haianza kushuka, lakini sasa machafu inafanya nini? Hivi watu wananionaje? Tuko sawa? Ndio utumishi. Utumishi usione venye ulikuwaka tu. Uone leo watu wananisema nini? Swali letu la pili, hivi watoto wangu wanavyonisoma na yale nisemayo wanaona ndivyo nilivyo? Lazima uone. Mimi ninawafundisha wengine, sasa watoto wangu wako wananiona mimi kama mimi, wananionaje? Wananihesabuje? Hivi tuko sawa? Lazima ujiulize hii swali, kwa sababu Yoshua alisema hivi, mimi na nyumba yangu. Hakusema mimi nitamtumikia, alisema mimi na nyumba. Maana yake aliona na watoto wote yuko kwenye msafara, aliona yeye na bibi yake wote wako kwenye msafara. Tuko sawa? Mama mchungaji, tuko sawa? Na swali la mwisho hapa ni kwamba kama nina makasoro, kwa nini nisikubali kurekebisha ili nimfanane Yesu Kristo Bwana wangu? Lazima ujue kama una makasoro utayatoaje. Lazima somo hili la kuishi maisha ya utakatifu, matendo ya utakatifu, iwe ni picha ya kukufanya wewe uone, je, kasoro ipi niliyo nayo na ninaweza kumwendea Mungu na kuondoa kasoro hii. Ombi letu kwetu kwako ni kufanya uwe Tayari kurekebisha na kufuata Yesu Kristo ili uitwe bibi harusi wa Kristo. Bwana atubariki. Amen. Hawa wanasema nisikale nianze kusema tena swali. Swali. Ni halali mwanamke kuwa mwaminifu kanisani huduma na huku akilaumika au kutokuwa mwaminifu kwake au kwa mume wake? Uaminifu unaanza nyumbani kwako, ndipo utakuja kanisani. Hivi nimeeleweka? Uaminifu uanze kwanza kwa mume wako. Petro anasema hivi, Petro wa kwanza sura yetu ya 3 anasema kama watakuwepo wasiomjua Mungu, wale wasiomjua Mungu yani ni mume wako, lakini akiona matendo yako atamtukuza Mungu, kwa sababu uko mwaminifu kwa nani? Kwa mume wako. Kama unatudanganya sema ukiniona pastor, pastor karibu, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Wewe si Bwana asifiwe, wewe ni Bwana atuharibu. Bwana atuharibu. Na Bwana hawezi kutuharibu, maana yake wewe ndio mharibifu. Mwalimu, kuna tofauti kati ya mwana wa Mungu na ni nani? Mcha Mungu na mcha Mungu. Ndiyo. Mwana wa Mungu ni yule aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mcha Mungu ni yule anayekaa katika maisha ya kufuata, lakini si kama anavyotaka Mungu. Kwa nini? Israeli walikaa katika ucha Mungu, hawakukaa katika uwana wa Mungu. Ndio maana Yesu amesema lazima mumpokee ili waitwe wana. Wacha Mungu ni wote wale wanaomwabudu Mungu. Ndio maana utakuta hata kwa Waislamu wacha Mungu wapo, kuwabuda wacha Mungu wapo, si wanafuata njia, wanamtafuta Mungu. Lakini kumcha Mungu ni kumpokea Yesu katika Agano Jipya. Mchungaji, mimi nina swali. Kama mama anajua kama mtoto wake ana kipaji cha mziki wa kidunia, je, mama afanyeje? Amkataze? Kwa sababu kipaji sio cha dunia, ni kipaji cha uimbaji. Amwelekeze kuimba kwaya. Kuna swali lingine? Sasa basi, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo nitaomba tusimame.
Angalia watu.
Nitaomba tusimame. Nitaomba sote tuombe. Mchungaji mwangalizi aelekeze. Baba,
Mungu wa mbinguni,
mwema, kwa sababu tumeona fundisho hili limefika kwenye ukomo, ndivyo tunalibariki jina lako.
katika jina la Yesu Kristo, Bwana wewe ni mwema kwetu.
Naomba Bwana endelea kutufanya tutembee katika mwendo wa utakatifu, tutembee katika mwendo wa kukupendeza wewe, tukufanane wewe, tukufae wewe.
Kusudi lako ni kubwa, ni pana, ambalo haliwezi kutafakariwa na mwanadamu. Baba, wewe Yesu umekuwa kusudi kubwa kwa ajili ya ulimwengu.
Bwana, utufanye kuwa watu wako, utufanye tukuelekee wewe.
Bwana, kama jinsi ulivyo upenda ulimwengu, Bwana, tunaendelea kuliinua jina lako na kusema asante kwa kazi ambayo umeitenda kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya wana wako, kwa ajili ya watakatifu wako.
Asante Mungu, asante, asante Mungu.
Bwana, umetuonyesha njia, na njia hiyo Mungu ndiyo ambayo tunayoifuata. Bwana, umekusudia Yesu kundi hili kuweza kuwepo hapa toka tumekwenda kuanza tariki ya 16 za mwezi huu wa 8 Bwana, umeanza pamoja nasi Yesu.
Asante.
Baba, kama jinsi ulivyokwenda kufunua maono hayo katika kundi hili, katika watumishi wako Bwana, tumekwenda kuhitimisha. Bwana, tunakushukuru kwa sababu tumekwenda kuona mkono wako Bwana, maana umeanza pamoja nasi katika mafunuo yako Bwana, ukakusanyika pamoja nasi tukauona mkono wako Baba, ukathibitika katika maisha yetu. Bwana, tumekwenda kusikia neno lako kupitia mtumishi wako kama jinsi Bwana ulivyokwenda kuandaa pamoja naye. Baba, ujumbe umekwenda kufika kwetu. Baba, ni mbegu ambayo imekwenda kupandwa katika mioyo yetu ili Bwana iweze kuota, uweze kuwa mlinzi kwa ajili ya miguu yetu, uweze kuwa mlinzi kwa ajili ya midomo yetu, uweze kuwa mlinzi kwa ajili ya ndimi zetu, uweze kuwa mlinzi kwa ajili ya macho yetu, uweze kuwa mlinzi kwa ajili ya viungo vyote ambavyo umekwenda kuviweka ndani yetu Baba, ili viweze kulitukuza jina lako, viweze kutangaza. Kwa Yesu Mwokozi tunaomba, amen.
Amen. Asante. Nasema Mungu awabariki na tunashukuru sana kwa kutujali na kutupenda pamoja na kundi nzima la waimbaji. Tunasema Mungu wetu tunayemtumikia aendelee kutubariki siku zote. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi twende kusikiliza nyimbo za waimbaji. Kwaya Getsemani wanatupa nyimbo mbili, kwaya Uamsho wimbo moja, kwaya Injili wimbo moja, kwaya Nuru ya Ulimwengu nyimbo mbili. Karibuni na Mungu awabariki. Haleluya.
Tuwe na umoja wa kudumisha kazi ya Bwana, tufanye ushirika, usiwe tu wa kwenye midomo. Tuwe na umoja wa kudumisha kazi ya Bwana, tufanye ushirika, usiwe tu wa kwenye midomo. Matunda tisa ya Roho Mtakatifu yawe shuhuda kwetu. Matunda tisa ya Roho Mtakatifu yawe shuhuda. Tuwe na umoja wa kudumisha kazi ya Bwana, tufanye ushirika, usiwe tu wa kwenye midomo. Tuwe na umoja wa kudumisha kazi ya Bwana, tufanye ushirika, usiwe tu wa kwenye midomo. Matunda tisa ya Roho Mtakatifu yawe shuhuda kwetu. Matunda tisa ya Roho Mtakatifu yawe shuhuda.
Chuma wa chuma, ndivyo mtu uso wa rafiki yake.
Na mkono huoshwa na mwingine. Ndiyo maana wenye hekima husema chawa haivunjwi kwa kidole kimoja. Vivyo hivyo wazee wa kike walio na akili wawajibike kuwafundisha vijana wa kike kuwa na kiasi na utii kwa waume zao na kuwapenda watoto wao. Chuma wa chuma, ndivyo mtu aunuavyo uso wa rafiki yake, na mkono huoshwa na mwingine. Ndiyo maana mwenye hekima husema chawa haivunjwi kwa kidole kimoja. Vivyo hivyo wazee wa kike walio na akili wawajibike kuwafundisha vijana wa kike kuwa na kiasi na utii kwa waume zao na kuwapenda watoto wao. Pia
Wawe waaminifu, watakatifu wakitunza vema nyumba zao.
watakatifu wawe
Wawe waaminifu, watakatifu wakitunza vema nyumba zao.
watakatifu,
Pia wawe wema na watiifu kwa waume zao. Pia wawe wema na watiifu kwa waume zao, ili neno la Bwana lisitukanwe.
ili neno la Bwana lisitukanwe.
Ili neno la Bwana lisitukanwe.
Matendo yetu kumtukuze Mungu we.
Ili neno la Bwana Kujenga kanisa.
Ole kwako,
Ole kwako ewe mama kwa kugeuza injili ya Yesu.
ole kwako,
Ole kwako ewe mama kwa kugeuza injili ya Yesu
iliyo
iliyokusudiwa kwa kujenga kanisa.
Kujenga taifa. Mama mwenye hekima hujenga nyumba yake. Mama mwenye hekima hujenga taifa. Katika mambo yote tuwe wenye kiasi. Katika mambo yote tuwe wenye kiasi. Mama mwenye hekima hujenga.
Matangazo. Watu walioshiriki ibada ya leo ni 652. Matangazo toka Weseti. Tarehe 23 mwezi wa 8 2024, Jumamosi au siku ya posho na saa 2 tutakuwa na kazi kanisani kwetu ya kufyatua tofali. Kwa hiyo wababa muje pamoja na jembe na koleo za kazi. Wamama muje na vyombo vya kutekea maji. Watakaoleta chakula siku hiyo: Mama Bahati, mke wa Mwalimu Olivier, mkurugenzi Eme, Mama Tulizo, Mama Eme, mke wa Mbirize, mke wa Matayo, mke wa Petro, mke wa Mushagalusa, Sada Kitenge, Fayuzi Mapendo, Dortea Mahano, Matumaini Mbogeka, Mama Riziki, Mama Mlebinge, Mama Albert, Mama Mustafa Bede. Bwana Yesu asifiwe. Mengine kwa mama mkurugenzi.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Wakina mama mpo? Mama huyo alimtangaza Yesu bila oga. Alipoambiwa mambo yake yote alikimbia haraka. Jina la Bwana libarikiwe. Wakina mama, oga uishe. Tumekwisha kuambiwa mambo yetu yote ambao jinsi mwanamke anaweza akaende kwa mwenendo wa utakatifu. Woga uishe, mtangaze Yesu. Amena. Amena, mbarikiwe sana. Acha tutoe shukurani kwa mkutano wote ambao mulitulia mbele za Mungu, mkawa wasikilivu, mkatulia, na tunafikisha mida hii ya kuhitimisha mkutano wetu. Tunasema mubarikiwe sana na Mungu. Amena.
Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tuache nafasi kwa mchungaji wa mahali. Karibu.
Bwana asifiwe. Uhuru wa Yesu. Asante, nafikiri kwamba mengi yamekwisha kupita, ila tarudi toka tumeanza mkutano, kuna neno moja ambalo limezungumzwa hapa kwamba mkutano huu una lengo, una kusudi lake, unawalenga watu, una ujumbe ambao Mungu ameuandaa kwa ajili ya kanisa lake. Basi jana Mungu amesema nasi, nafikiri kwamba wengi hawakuweza kupata ujumbe huo, ila tunataka tuweze kurudia ili kanisa liweze kuupokea na tuweze kutendea kazi.
Heri mtu anayeamini Mungu Baba na Yesu Mwokozi. Heri mtu aifuataye njia nzuri iendayo mbinguni. Usifiwe, usifiwe Yesu
Liwe jina lako Yehova, liinuliwe jina lako jemedari wa vita. Baba, tunakushukuru kwa sababu umekuwa nasi siku zote hizi hapa, na tayari tumesikia neno lako. Tayari tunaomba Bwana utubadilishe kulingana na neno lako. Sasa ni wakati wa kupumzika ili kutumia vyakula na kwenda majumbani. Kuna wengine hawatatangulia hata kwa kula, wataondoka. Ninaomba neema yako Bwana iende na kila mmoja, upendo wako uende na kila mmoja, ushirika wa Roho Mtakatifu uambatane na kila mmoja. Zaidi ya yote, ninaweka uongozi ulioandaa mkutano huu mikononi mwako. Endelea kuwapa maono, endelea kuwajalia neema, endelea kuwawezesha pamoja wawe na ushirika na kanisa mama, wakiwainua mkono. Mchungaji wa mahali hapa na wenzake wote ninawaweka mikononi mwako. Nahitaji Roho Mtakatifu aendelee kuwaonekania siku zote. Neema yako itende kazi katika jina la Yesu. Amen.
Na wote wakasema kusiwe mtu wa kutoka na kiti nje jamani.
Tunaomba mlete zile silabasi ambazo hazina peji ya 9 na ya 10, mzilete huku mbele.